Halo, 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 halo. Mambo ni mengi, masaa ndio hatuna. Tunajaribu vyovyote kuongelelea haya maneno, lakini hatuna time kabisa. Hii wiki nimekuwa busy zaidi. Unajua tazama kwa this guy siku hizi mbona I post mingi hivi? No. Kazi ziko mingi na tukipata time kidogo ndio tunakuja tunafanya analysis ya 1 2 3. Continue subscribing. Being me not posting kulingana na venye nilikuwa na post last time, haimaanishi sasa wacha subscribe. Continue subscribing my YouTube channel. Please continue. Okay. Hata nimeshangaa. Nimeshangaa. Hii maneno imefikia mahali imefika, itakuwa inashinda sasa Wambui. Dave must now chip in kwa issue ya Baba Kafue. We only need justice for Mama Kafue. Only that. I don't need justice for mzee. Mzee aoe hata bibi 10, 15 akitaka. Hata 24 akitaka. But lazima ape heshima kwa bibi yake wa kwanza. What I know watu wataniuliza, which kind of justice do you want Mama Kafue to get? Justice number one, Mama Kafue deserve to sleep at her home. Anafaa alale kwake. Mahali amefika, wenye alieleza walikuwa wanalala kwa nyumba ambayo inatoa maji. Hafai sahi kuhangaika nje kwa wale wasichana wadogo wadogo ambayo confused element wanakuja wanalala kwa nyumba yake. Mimi nimevaa hiyo kiatu cha Mama Kafue, najifeel like mimi ndio nafanyiwa hivyo. Ndio maana unapata mtu ameua mwenzake, sio kumpiga, amemwekea sumu. Sasa mzee kama huyu, mzee amekuwa malaya akiwa mkubwa. Mzee amekuwa malaya akiwa mkubwa. Mtu kama huyu tunamsaidia aje? Si tunamfukuza kwa boma aende zake? Tunachukua title zote, tunabadilisha jina yetu. Maanake bila hiyo wale wa Bibi Margaret sijui huyo wa wengine naona watakuwa werevu na Mama Kafue atakosa lake ya chake hapa. Sasa mimi naongea hapa kama Dave atanisikiza. For Mama Kafue to get justice, we must involve police officer in this matter. Hatutakubali Mama Kafue aruliwe venye inaruliwa saa hii na wanawake wadogo wadogo hao. Huyu mzee is either amekula bangi, kama sio bangi amekula dawa, amepewa dawa ya kuconfuse mind yake asahau bibi yake ya kwanza. Ajui huyo bibi yake wa kwanza ndio alitengeneza na hiyo mali. Mimi sitakubali. I need Dave to chip in and take this matter serious. It's not now searching content. It's not now showing us how Wamboi works. It's not now kuchekacheka na hao watu. We need, then Tina Dave need to take this matter serious. Imeshinda sasa Wamboi. Let Dave chip in and solve this case immediately. Bila hiyo Mama Kafue atabaki kukua bila lolote. Na Mama Kafue, acha nikwambie, I'm addressing you now. Wewe pia acha mchezo. Mimi nataka kupata haki yako. Lakini mahali imefika, wacha kusema sijui yo, wewe ni baba yako, mpe heshima. Mbafu. Hiyo hatuwezi fanya kitu kama hiyo. Mahali imefika, kama mbaya, mbaya. Kama mnaenda kotini, mwendeni kotini. Mugawanye vitu zenu katikati. Mali ya bwana yako ni ya mwanamke. Pesa ya mwanamke ni yake. Pesa ya bwana yake ni yao yote. So ukienda kwa court, huyo baba he may lose mali yake. Kwa sababu gani? Umekaa na yeye 40 years. Sasa hii anaona wewe ni takataka. Anachukua mali anakula na watoto wadogo tena kwa nyumba yako. Hatuwezi kubali kitu kama hiyo. Ndio maana nasema it's not a time for content now. Let's now act on this matter. Otherwise, Let's meet to the next episode for more explanation about this issue. Thank you. Bye bye. Subscribe. Continue subscribing.